Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhiran wassalatu wassalam ala man nuzzila alayhi al-Quran tanzilan wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma Mtume Muhammad na ali zake na masahaba zake, nasaha ya leo itakuwa inahusu mambo manne yanayompaswa kila mwanadamu kuyajua. Jambo la kwanza,
Husna nyamaza.
alilmu, nayo ni elimu, ni kumjua Allah na kumjua mtume wake na kuijua dini ya Uislamu kwa uadilifu.
Rana Ridwan nyamaza. Baba utaje.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, basi jueni kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Jambo la pili ni al-a'malu bihadha al-ilm, ni kuifanyia amalu bihadha al-ilm, ni kuifanyia kazi elimu hiyo tuliyoitaja ya kumjua Mungu na dini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amalu.
Allah anasema katika Qur'an tukufu, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, mbona mnasema msiyoyatenda? Jambo la tatu, da'watu ilayhi, ni kufanya da'wa na kuitangaza elimu hiyo tuliyoitaja. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, balighu anni walau ayatan, Sahih al-Bukhari, fikisheni, rawahu al-Bukhari, fikisheni kutoka kwangu hata iwe aya moja. Jambo la nne, asabru ala hadha fihi, na subra kutokana na maudhi utakayopata katika dawa. Allah anasema katika Qur'an tukufu, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, basi vumilia kama walivyovumilia mitume wenye azma. Nikimalizia, masuala haya manne yakijikusana na moyo wa Muislamu hufanya maisha yake kuwa nuru, mwangaza na baraka ndani yake. Tuombe Allah atujalie, Allah atuongoze kwenye elimu yenye manufaa. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.